Kiba, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri kabisa.
Fresh kabisa.
Tueleze kiufundi hii leo mechi ilikuwaje dakika zote 90?
Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu ukiangalia walianza wao kupata goli, tulikuwa bado tukaa tuko chini. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukaweza kuchomoa na kuongeza goli la ushindi na tukaweza kumaintain kuhakikisha, kwa sababu game ya leo ilikuwa ni must winning game. Kwa hiyo ilikuwa hatuna jinsi, yani haina chochote kile ambacho kinatakiwa kifanyike ni zaidi ya pointi 3. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa matokeo tuliyopata.
Unadhani tuliwawini wapi Coastal Union, kwa sababu ilionekana kuwa mechi ngumu lakini tumeondoka na pointi zote tatu?
Mimi nahisi ule muda ambao tuliposawazisha goli pale pale nahisi ndio tumeweza kuwawini kupata goli la pili, kwa sababu na imani mpaka half time match ingekuwa bado 1-1 au 1-0, na imani kungekuwa kuna matokeo mengine kabisa katika huu mchezo. Ila tunamshukuru Mungu kwa matokeo tuliyopata.
Babake, kuna nini kwako kinaongezeka kadri ambavyo unazidi kucheza, performance yako inazidi kwenda juu?
Namshukuru Mungu kupata maelekezo ya mwalimu, na pale ninapokosea najitahidi kurudi katika uwanja wa mazoezi kurekebisha ili kuweza kuwa bora zaidi.
Sawa, mechi inayofuata tunacheza nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji.
Haitakuwa mechi nyepesi kwa sababu hata ukiangalia Dodoma wana timu nzuri, wana wachezaji ambao kidogo wana quality. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa ya upinzani zaidi.
Sawa, message nzuri kwa mashabiki wa Simba ambao wametusupport hii leo na wanaoendelea kutusupport.
Waendelee kusupport timu yao kwa sababu bado nafasi ya ubingwa ipo. Waendelee kutusupport, waje uwanjani, watupushi. Na imani kila kitu kinawezekana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Inshallah na kila la heri.
Inshallah, asante sana.